Umeomba Green Card Lottery, unasubiria matokeo, matokeo yametoka. Je, unaangaliaje matokeo? Kwa sababu kuna watu wengi wanadhani kwamba kwa kuapply Green Card Lottery na kuwa na email address watakutumia matokeo yako kwenye email. La hasha, hawakutumia matokeo kwenye email. Na hii inapelekea watu wengine kutapeliwa. Unapokea email kwamba umekuwa selected, umeshinda Green Card Lottery. Hawakutumi kwa email. Kama umeapply Green Card Lottery, matokeo yako ni jukumu lako wewe kwenda kuiangalia online kwenye the same website uliotumia kuapply Green Card Lottery, ni the same website utatumia kuangalia matokeo, ambapo website utatumia kuapply ni www.dvprogram.state.gov. dvprogram.state.gov. DV stands for Diversity Visa na program ni program. State inasimama kama Department of State, Wizara ya Mambo ya Nje. gov.gov inasimama kama Government of the United States of America. Sasa ukienda katika ile website inabidi usubirie mpaka matokeo yatoke. Matokeo yakitoka yanatoka saa 6 kamili mchana masaa ya Marekani ambayo tarehe inakuwa imetangazwa, ambapo kwa masaa ya East Africa ni saa 1 jioni. Lakini kama uko nchi yoyote ile pale, uko Dubai, uko hapo unataka kuangalia matokeo, unaenda kwenye Google search unaandika kwamba when it is 12 p.m. in New York, what time is in, unaandika nchi uliyoko, itakwambia matokeo yatakuwa ni saa ngapi katika nchi uliyopo. Sasa matokeo yakitoka, utakapoenda kuangalia information zifuatazo muhimu. Kama tulivyozungumza kwamba usipoteze confirmation number yako, utaingiza confirmation number yako kwenye kuangalia matokeo. Watataka uingize last name yako. Last name ni lile jina before comma. Kwa kama una majina mawili utajijua, lakini ni kwamba kama ni mawili ulivyo apply, last name yako ni ipi? Utaweka last name yako. Baada ya kuweka last name yako utaweka na mwaka wako wa kuzaliwa. Ukishaweka pale utaweka na authentication code utakayopewa pale. Ukiclick itakwambia kwamba either your entry has not been selected, maana yake hujashinda, au your entry has been selected, maana yake wewe ni mshindi. Na ukiambiwa kwamba katika mazingira yalipo umeangalia matokeo umeshinda, kuna steps za kufuata. Hujashinda, kuna vitu vya kufuata au vya kufanya kuhakikisha kwamba una stay positive na kujiandaa na application nyingine ambayo itakuwa inakuja mwezi Oktoba mwaka unaofuata tena.